Hapa ni katika kata ya Isongole, moja kati ya kata tatu zinazofanyiwa utafiti na kampuni hii ya jotoardhi. Kata nyingine ni pamoja na Swaya, halikadhalika kata ya Songwe Juu katika halmashauri hii ya wilaya ya Rungwe. Sababu kubwa za kufika hapa ni kuanza rasmi utafiti ili kubaini kiasi cha jotoardhi kilichoko katika maeneo haya na hatimaye kazi ya kuchimba ianze mara moja.
Tanzania tuna rasilimali ya jotoardhi zipatayo megawati 5,000 na megawati 15,000 ya joto. Katika eneo letu la Ngozi ili ambalo tupo leo hapa lina uwezo wa kuzalisha megawati 70, na hatua ya awali kabisa tutaanza na megawati 30 na kuendelea. Lakini kwa sasa hivi mradi ambao mnauona hapa mbele yenu ni kwamba ni wa kuhakiki rasilimali ya jotoardhi. Shimo letu la kwanza ambalo linaitwa NBZ3 tunategemea kuweza kuchongoka kuanzia siku 45 mpaka 65.
Kulingana na afisa mradi anayesimamia utekelezaji wa kuchimba visima hivi vitatu, Fatma Timzava, amesema hatua za awali tayari zimefanyika na kazi inayofanywa kwa sasa ni kuendelea kutafiti ili kubaini kiasi cha wingi wa jotoardhi linalopatikana katika eneo hili, huku mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Haniu akiomba ushirikiano kati ya kampuni hii ya uendelezaji wa jotoardhi, halikadhalika wananchi wanaozunguka kata hizi tatu.
Visima hivi ni vya kitafiti. Kama tunavyosema, tulifanya tafiti za juu za kisayansi na zile tafiti ndizo zikatuongoza kwamba ni wapi tuweke mashimo ili kuweza kuhakiki rasilimali iliyoko chini. Kwa hiyo kwenye uzalishaji, visima hivi hatuviiti vya uzalishaji, bali ni katika utafiti. Kwa umbali kutoka kisima kimoja mpaka kingine ni kilomita 20.
Kwa hiyo ziara hii imetuweza kutupa manufaa, kwanza kutupa uelewa juu ya mradi mzima ambao ndio unatekelezwa hapa, lakini na kutufanya sisi sasa kuwa mabalozi wazuri wa kuweza kuusemea mradi huu na kuhakikisha kwamba tunaweza kuulinda, kwa sababu mradi huu ni wa kitaifa, mradi ni wa kwetu na upo katika wilaya yetu.
Pamoja na mambo mengine, TGDC inaendelea kufanya utafiti wa kubaini kiasi cha jotoardhi kilichopo chini ya ardhi, ikizingatiwa kwamba katika halmashauri ya Busokelo mradi mwingine wa Mbaka Kiejo nao unatekelezwa, na mara baada ya utafiti kukamilika, kiasi kitakachobainika kitaingizwa kwenye gridi ya taifa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.